Huenda sikukuu ya Pasaka kwa mwaka 2024 ikawa chungu kwa baadhi ya Watanzania waliowahi kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi hapa nchini Tanzania mara baada ya kikombe cha utenguzi kuangukia baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi. Miongoni mwa waliotenguliwa ni pamoja na Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye alikuwa waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, na nafasi yake imechukuliwa na Deogratius John Ndejembi ambaye yeye alikuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Ndalichako ameondolewa kwenye wadhifa wa uwaziri mara baada ya kutumika kwenye nafasi hiyo kwa takriban miaka 8, ambapo aliteuliwa kwa mara ya kwanza na Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2016 kuwa waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi, ambapo alihudumu katika nafasi hiyo tangu mwaka 2016 mpaka mwaka 2022, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alimhamisha kwenda kuwa waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, nafasi ambayo alikuwa akihudumu mpaka Machi 30, 2024. Ndalichako anakumbukwa zaidi mara baada ya kujiuzuru mwaka 2013 akiwa katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA, baada ya asilimia 60 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 mwaka 2012 kupata alama 0 na kukawapo na shinikizo la kisiasa la kutaka kubadili matokeo hayo, lakini alikataa. Mwingine aliyetenguliwa ni Amos Makala ambaye mpaka taarifa ya utenguzi inatoka alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Makala alifahamika zaidi mara baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Mei 15 mwaka 2021 kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akichukua nafasi ya Abubakar Kunenge ambaye alihamishiwa kwenda mkoa wa Pwani kuendelea na wadhifa huo. Makala amewahi kushika nyadhifa mbalimbali katika taasisi mbalimbali ikiwemo katibu wa uchumi wa fedha wa CCM na amewahi kukaimu nafasi ya katibu wa umoja wa vijana wa CCM, yani UVCCM. Makala pia amewahi kuwa mbunge wa Mvomero kwa vipindi tofauti na mara ya mwisho alikuwa mbunge mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Makala amewahi kuwa naibu waziri wa habari enzi za utawala wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, na amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, kisha akahamishiwa mkoa wa Mbeya na baada ya hapo akahamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi, nafasi ambayo alitenguliwa na rais wa awamu ya 5 hayati John Magufuli Mei 14 mwaka 2019. Na mwingine ambaye ametenguliwa ni John Vianney Mongella ambaye yeye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafasi yake inachukuliwa na Paul Christian Makonda ambaye alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu, Mongella atapangiwa kazi nyingine pamoja na Amos Makala atapangiwa kazi nyingine. Lakini Profesa Joyce Ndalichako aliyekuwa waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, yeye uteuzi wake umetenguliwa.
Nukta TV,